Hizo njia unazopita wenzako tumeshapita kitambo sana. Labda nikushauri, kama una dini we sali sasa hivi, maana leo tunakuua.
Usijali mtoto mzuri, eh? Kuwa na amani, jisikie nyumbani, sawa eh? We Rizi, Riziwani.
Naam.
Njoo mara moja. Tumebahatika kupata mgeni huyu hapa. Wakati natoka naenda kazini, nimekutana na huu mfuko ukiwa umefungwa, lakini kwa ndani nikaona kama kuna kitu kinacheza cheza. Sasa kwenda kufungua nikakutana huyu mtoto. Nimejaribu kumhoji maswali, amefikaje pale, nani aliyemtia kwenye mfuko, lakini hajazungumza kitu chochote. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nimlete mpaka hapa nyumbani, kwanza akae atulie, halafu baadaye nafikiri akikaa sawa atatuambia kinachoendelea. Sasa kitu ninachokuomba, kaa naye hapa ndani kwa amani. Hakikisha kwamba huyo mtoto anapata chakula, hapati bugdha, yani nafikiri unanielewa ninachokimaanisha. Mtoto mzuri, wala hata usijali. Huyo ni kaka yako, ni mdogo wangu mimi, utakaa naye hapa nyumbani. Mimi nitaenda kazini, baadaye nitarudi kwa ajili ya kufuatilia mambo yako. Sawa eh? Kuwa na amani. Basi mimi natoka. Ah, nilikuwa nimesahau. Shika huo mfuko. Huu utatusaidia kwenye upelelezi kugundua kitu gani ambacho kimemkuta huyo binti. Kwa hiyo utunze vizuri huo mfuko, sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, jamani mimi nawaacha.
Kaka, nakuomba mara moja. Naomba uitunze sana ile zawadi.
Zawadi haijagi mara mbili na kila mtu anaihitaji.
Ni zawadi gani ambayo unaizungumzia? Kwa maana mimi sijapewa zawadi na mtu yeyote yule. Alafu pia naona niita tu na kuanza kuzungumza na mimi, ile hali hata sikufahamu. Kama hutojali, naomba kwanza tufahamiane. Jina lako unaitwa nani?
Haina haja ya kufahamiana. Naomba unielewe. Itunze sana ile zawadi. Watu wengi sana wanaihitaji. Na zawadi haiji mara mbili. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwaheri.
Mama, mti ambao una matunda wala kivuli unapaswa ukatwe, maana hauna faida yoyote kwetu.
Mwanangu, unazungumzia nini? Na ni mti gani huo unaozungumzia wewe? Mbona sikuelewi?
Mti wenyewe ambao hauna matunda wala hauna kivuli ni huu hapa.
We mtoto, we mtoto koma tena, naomba ujiheshimu. Sio kila mambo unayotaka mimi niyafanye. Alafu dada, ongea na huyu mwanao. Mimi mambo ya kishirikina nishasemaga siyataki. Kumbuka hii nyumba tunayotamba nayo sasa hivi ni nyumba ya kaka. Mmemuua mke wake, hamkuridhika, mkataka kumuua na mtoto wake. Sijui hata amekimbilia wapi, hatujui anakula nini, anavaa nini na wala anaishije. Alafu na wewe, mimi ni mama yako, mtindo kunifokea fokea siupendi. Umenielewa? Mpuuzi wewe.
Mama, huyu mdogo wako ipo siku mimi nitamtia msukule, na huo msukule sitokupa wewe, maana nikikupa wewe najua wewe mama bichwa lako box utamwachia.
We mtoto, we mtoto, hebu jiheshimu. Naomba uniheshimu mimi mama yako. Ukiachana wewe huko ni mkubwa, ila hapa ni mkubwa akae. Unanisikia? Alafu pia huyu mamako mdogo, naomba umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Unanielewa sijui? Toka hapa, toka hapa. Nakwambia toka. Mtoto mwingine anaweza kuivunja tu.
Wewe binti, kwa hiyo hujaona nyumba zote huko nje mpaka uje ukimbilie hapa? Ila sawa, pongezi nyingi ziende kwa kakaangu kwa sababu kaniletea mwali ndani ya nyumba hii nijikuzie mwenyewe. So huko nje kuna visusadu vingi sana vilivyochanganyikiwa.
Kaka, mimi ni sawa na mdogo wako. Usinifanyie hicho unachotaka kunifanyia.
Tafadhali.
Unaongea kwa ujasiri sana, kama upo kwako vile. Tambua kuwa upo ndani ya himaya yetu. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ni kama mtumwa, utafanya chochote kile mimi nitakachokitaka na kwa muda wowote ule, na sio kuanza kujipangia pangia. Umenielewa? Njoo kwani hapa.